KASACO TV. We make it happen.
I got you. Nimeipenda hii. Bana, ndani ya burudani ambazo tunazidi kudondosha pande hizi hapa ndani ya KASACO TV. Naitwa Mama Nchuma Alex Ali 26 number. Bana, leo sijaja bure mzee wangu, nimeongozana na binti PC fulani la kwenda sana. Alafu limekuja siku hizi mzee wangu, sema sijakutambulisha lakini tukamtambue kivingine sana. Ila hujamkosea au hujamsahau, ni yule yule binti ambaye ametrend na ameiti Mama Brandi. Mambo vipi mzee wangu?
Niko poa.
Ujambo za siku?
Ah, sijambo. Ni nzuri za kwako.
Safi, kitambo kitambo sana.
Yeah.
Hivi ulikuwa umejichimbia wapi kwanza?
Da, nilikuwa busy, si unaelewa sasa hivi naitwa mama, nilikuwa busy na mambo fulani fulani kwa ajili ya mwanangu.
Mama, ni kama changamoto yani zimetokea.
Yeah. Yeah, ni changamoto pia na furaha. Si unajua kuitwa mama ni neema.
Ni neema bwana. Ila hujutii ba.
Siwezi nikajutia. Mimi mwenyewe mama yangu hajajutia kunizaa, ndio mimi nijutie?
Uwezi
No. Niseme tu nimshukuru Mungu sana kwa sababu kuna watu walikuwa wananiambia siwezi nikazaa mara nina yani vitu vingi, lakini yeah, God ana bless.
mambo mengi haya. Kuna wale anasemaga kwamba ujauzito ni dhambi au tuseme ni lahana hiyo.
Ni laana.
Hivi wewe unaweza ukawashauri kitu gani?
Sio laana, tuseme kwamba ukipata nafasi ya kuwa, yani ukipata nafasi ya kupendwa vizuri ukapendwa, ama ukipata nafasi umepata mimba, Mungu kakubariki, zaa.
Za
Sababu sisi wote hatukuangalia tuna majina wala tuna nini, yani tulisemwa sana.
umeona? Tuliza
Ule angeshindwa kuchukua mimba, ule alikuwa hivi, lakini mpaka leo najua hata na mimi siku moja nikiwa napita mtaani watasema alifanyaga jambo la maana.
jambo la maana. Yeah. Ina maana tusinukuu vibaya maneno ya watu.
Unawasikiliza kwanza kwa sababu mwanadamu yani haumfungi mdomo. Yeah, yani kila siku anaongea mabaya mazuri yote. Yeah.
Yaani bado wanakuambia lisemalo lipo na kama alijaja basi linakuja na litatokea. Bana Ashanti anakuambia kauli kama hiyo inaweza ikatumika kwake kwa sababu alimsema sana na likatokea. Bana, tuko na mgeni ambaye hatutomwacha sana, pamoja ya watu ambao wako mbele yetu hapa ndani ya KASACO TV au ndani ya studio zetu za KASACO TV wamekuja kututembelea, ni ndugu zetu kama ulivyosikia it song ambayo imeimbwa kwa feeling kiasi kwamba nadhani itakwenda kugusa pia hata na wewe. Tuko na mshikaji wetu mgeni sana ambaye tunaenda kumtambulisha. Vipi hali kwanza mwanangu?
Sana blaza.
Misha zinasemaje?
Kama kawa.
Ashanti, mbona umshobokee mgeni huyu mama?
Na niseme kwanza akaribie kwa sababu hapa ndo inaitwaga KASACO TV, hatunaga kibaya na mtu ya mgeni yoyote tunamkaribisha.
Ya, kweli.
So uwe ni msanii, uwe ni mwana gospel, ni wewe tu, unaelewa?
Tunaenda ya, tunaenda.
Mwana, yani tuseme mwana sanaa, tuseme kwamba mwigizaji, sio tunawakaribisha.
Sawa.
Hii hapa inatoka KASACO TV.
TV mama.
Yaani hatunaga shida na mtu.
I got you, I got you.
Yeah. Big up sana kwa bosi wangu Kashindi Sangani.
Chile Sangani Baba Feza.
Asante sana.
Bali sasa vipi hali mwanangu?
Fresh.
Labda watazamaji wakutambue kwa majina.
Ya, kwa jina wananiita Nixon aka Neza na Neza.
AKA Neza na Neza.
Neza na Neza. Ya.
Mwanangu. Bana, kwanza tuizungumzie hii hapa. Huyu hapa ni mshikaji ambaye ametoka nchini Burundi, ambaye amekuja kututembelea hapa kwenye studio zetu za KASACO TV.
Okay. Yeah.
Ina maana ametoka nchini, tumempokea hapa kwetu Tanzania. Ina maana hapa tupo Tanzania mzee wangu. Kwa hiyo ametutembelea mshikaji wetu hapa KASACO. Ndio maana hata jina lake limekaa kaa.
Okay.
Hebu tuambie kwanza maana kwanza halisi ya hilo jina.
Ya Neza na Neza.
Neza na Neza.
Maana yake ni sawa sawa.
Ni sawa sawa.
Sawa sawa, yani vizuri tu, yani sawa sawa.
Neza na Neza.
Ndo kwa kilugha unaongea neza na neza, sawa sawa.
Neza na Hiyo ya kwanza imeendaje tena hiyo ya kwanza ambayo Nixon?
Nixon.
Nixon Neza na Neza.
Yani Nixon ndo jina langu kabisa, tofauti na hilo la Neza na Neza.
Ina maana
Neza na Neza nimepewa na mashabiki kutokana na kazi wanavyoona naiendesha.
sawa sawa. Hapo umepewa hilo jina la Neza na Neza, ilikuwa ni mwaka gani?
Ya ilikuwa 2017.
2017.
Ya ndo niliwahi kuwa niko naimba na Masela. Ya vile kuimba sasa nikajikuta ni kwa kutoa full style nimeshaweka Neza na Neza.
Neza na Neza.
Wakaanza sema kweli ni Neza na Neza na jina lake linamfaa.
Mhm.
Nikalichopokea na mimi.
Sasa hivi una miaka nayo mingapi?
Mimi miaka nilionayo na miaka
Miaka ya hilo jina ambalo unalo.
je ya Tangu 2017 sasa hivi tuko 2023.
Neza na Neza unalo miaka mingapi? Na 23 kama
Ya, maanake na wewe unaelewa.
ina maana
NEZA na NEZA.
Yeah.
miaka ya kutosha sana.
Jina kali.
Ni hatari mzee wangu. Sawa, hebu tuizungumzie kwanza kazi yako ambayo unaifanya wewe. Unaifanya kazi gani?
Ya, mimi ni mwimbaji naimba. Imba nyimbo za dunia
Okay.
kwa style ya R&B kama mlivyosikia.
Yeah. Na kwa nini uwe mwimbaji usitamani kuwa na kipaji chochote kile cha nguvu?
Ya, naweza kusema kwamba kuimba mi kwangu sijui na mimi nijikuta tu ni mwimbaji, maana si unajua kuna kitu ambacho unaweza kuzaliwa nacho ukashindwa jinsi ya kukitoa moyoni. Yaani unakuwa hata sehemu ambayo mnaenda wote unakuwa unafanya kazi zingine zote, lakini kile kitu ambacho umejaliwa, yaani umejaliwa na Mungu, yaani kwa kukitoa inakuwa ni ngumu sana.
Inakuwa ni too much mzee.
Inakuwa hii it makes sense.
Yaani inakuwa ni too much na inakuwa ni NEZA na NEZA ya.
Yeah. Yeah.
NEZA na NEZA.
NEZA na NEZA.
Sawa. Pengine harakati yako ya kuimba hii ni kama nyimbo yako ya ngapi?
Ya, mi na nyimbo 16. Na nyimbo 16 na aso mwenyewe, lakini sina management, ila napambana na nikiwa na imani.
Una Una management. Nyimbo 16 ni ndefu ya.
Ya.
Video ni ngapi?
Sijawa na uwezo wa kutoa video, ila na imani mwa siku za mbele nitajitahidi. Hata moja najua tu itakuja kusababisha kila mtu anijue.
Hivi kati ya audio na video, kipi ambacho kina gharama sana?
Kitu ambacho kina gharama sana ni video. Maana video unatumia hela ndefu sana. Sasa kwa hii ya kusema sisi wenyewe unakuta tunatoa ngoma tukiwa tumepambana kweli, hatuna support yoyote nyuma, inakuwaga ngumu sana.
Pambana ya.
Ila audio ni hela ndogo sana.
Au unaweza kuchukua kama shilingi ngapi?
Audio ni 80, 60, 50, inatokana na sehemu ambayo umeenda.
Kwa Burundi sasa huko.
Ya, kwa Burundi 100,000 kushuka, yaani 100,000, 80, hata 50 na penyewe kuna sehemu, lakini inatokana ila kunakuta ya maana wanakuwa wanazidiana.
Ila ama inatokana na ubora wa nyimbo.
Hivi ushawahi kujutia kuimba?
Sijawahi. Sijawahi, japo kuwa wengi tu wananiambia eti Nixon angalia achana na muziki, maana unajua bila support ni noma.
Nina.
Huwa lakini mimi nawaambia mimi najua tu mbele pazuri sana kuliko nyuma. Ya, na matumaini sana mbele pazuri sana.
Sawa, wasanii wa Burundi ambao wewe binafsi yako ambao umewaiga kimziki ni wakina nani?
Ya, wasanii wa Burundi mimi ambao nimewaiga hakuna.
Hakuna.
Mimi hakuna, yani hata
Haujamuiga mtu yoyote.
ninavyoimba mimi nadhani kama niko tofauti na wasanii wa Burundi. Maana mimi kweli mziki, yani mziki mimi nilianzia kuimba kanisani brother.
Kanisani sasa.
Yeah.
Kwaya hizo.
Yeah, lakini nikajikuta nimeshaingia kwenye nyimbo za mapenzi. Lakini haimaanishi eti kwamba nini, yani kwa sababu mimi nikaangalia kwanza hata wasanii wa Burundi wanavyoimba wako tofauti sana na wasanii wengine. Kwa tukiangalia huko mbele zetu. Sasa nikisema ni waige na Burundi na bado wako pale pale, nadhani tunaweza kuendelea pale pale.
Wako chini sana. Ina maana tuseme Burundi kiupande wa mziki hapaendelei.
Ya, panaendelea kivyake lakini bado support iko chini sana kwa muziki.
Chini.
Ya.
Yaani watu hawatoi support tuseme.
Ya, kama hivyo.
Hivi unaona tatizo nini ya wao kuto kuwekeza kwenye mziki?
Bado hawajaelewa na imani kama mimi hapo sijui nisemeje. Huenda hawajaelewa maana ya muziki.
Maana ya mziki. Lakini ukisema kwamba upate wewe fursa ya kuelewa maana ya mziki, unaweza ukadhamini mtu.
Yaani Mungu akijalia nikapata mshiko, naweza kusupport wasanii wenzangu, maana huwa anaangaliaga sana muziki, afu muziki ni mzuri sana. Natoaga shauri. Mara nyingi muziki kuna watu ambao unakuta wao unashauri, kuna watu muziki unakuta Kama vile unapunguzia stress.
Kweli.
Kuna watu wengine ambao unakuta hata akipata tu yani changamoto kichwani kidogo tu, mziki yani ndio unampoza.
Mziki anameza ya kweli.
Ya, mi kwangu mimi naona mziki una ubora sana, na ndio maana siwezi kuacha mziki.
Okay.
Kwa hiyo tukisema upande wa Burundi, maana ndo huko sana sana umeishi au umeishi na huko Tanzania sana?
Ya, mi nimeishi sana Tanzania, lakini natoka Burundi.
Kama miaka mingapi?
Kama miaka mingapi umeishi Tanzania?
Ya, nimeishi sana yaani, mara Burundi kama nimepakaa sana, nimekaa kama miaka 3.
Miaka 3.
Nimezaliwa huku huku Tanzania, lakini mimi ni Mrundi.
Umezaliwa huko Tanzania?
Yaani sasa hivi una umri gani?
Mi hapa nilipo na miaka 24.
Yaani tuseme miaka 21 yote umeishi Tanzania.
Miaka 20.
Ya,
Miaka 3 ndo umeishi
Mitatu ndo.
ndio nimeishi
Burundi.
Wewe ni Mtanzania mzee wangu.
Burundi.
Wewe ni Mtanzania.
Ah, mi ni Mrundi.
Kwa nini usitafuti fursa ya kuishi Tanzania?
Ah, ni ngumu, inatokana na sehemu ambayo unaipenda. Mi napenda sana Burundi, na hata mimi nikipata mtu wa kunishika mkono naweza kumwambia twende Burundi,
Okay.
Burundi.
maana Burundi ndo bado wako chini sana, hawajaelewa kipaji chao, na inatakiwa tuwafunze na tuwaonyeshe kipaji ni nini.
Waelewe yani.
Tuwaeleweshe maana yake.
Tumchukulie msanii mmoja Burundi anaitwa Lolilo.
Yeah, sana namfahamu sana brother.
Unamfahamu? Huyu mshikaji wapi anaishi maeneo gani?
Ya Lolilo nachojua mimi anaishi Bujumbura, ila sijui Katumba alisema napotoka.
Bujumbura. Yeah. Yaani ni wa huko sasa mjini. Yaani ndo tuseme Bujumbura ndo kama town.
Ya ndo town.
Yaani kama Dar es Salaam au
Kama Dar es Salaam, kija kuangalia sehemu nyingine
Okay.
Sawa.
mjiji miji.
Hujawahi kupata fursa au kutamani siku moja unaweza kuonana naye?
Ya kutamani kuonana na mtu ambao yupo juu yako kila siku, nadhani wengi na wewe unaweza kutamani, lakini mimi Lolilo namkubali sana, maana hata nina namba yake, naongea naye.
Eh.
Una namba yake?
Unaongea.
Lolilo ni mtu upo, yani yupo simple sana, yani simple sana kabisa.
Ipo simple.
Ni mtu yoyote yani hana ule wa kuvimba. Nampenda sana brother yule.
Sawa, unaongea naye, nadhani unaongea naye mengi sana Lolilo.
Ya, naongea naye lakini sijapata fursa ya ya, sijawahi kumuona.
Kutana naye live. Yaani hujawahi kumuona kabisa.
Kweli.
Kumbe ni kwa hiyo
Hivi siku ikitokea God ana bless unakutana naye, kitu gani hasa ambacho unaweza kumwambia wewe kama wewe?
binafsi yako sasa.
Eh?
Ah, kitu cha kwanza mimi ambacho naweza kumwambia tangu ya, yani kitu ambacho naweza kwanza kumwambia mwanzo kabisa, naweza kuanza kumpa respect sana.
Anaweza.
Anajitahidi.
Respect nyingi kabisa.
Hiyo tu inatosha.
Eh.
Mama mengine anaweza kupata nyuma.
Ah.
Katika harakati za wewe kuongea naye kimaongezi kwenye simu, hujawahi kumuhusisha taarifa zako za usanii?
Ya, nishawahi kumtumia ngoma zangu, nikamwambia mambo yangu ya muziki. Yeye alichodai tu ananiambia niende Burundi tukakutane Bujumbura. Mambo mengine tutayaongea kule kule. Lakini kwa kutokana na jinsi ambapo Bujumbura sijakuliepo, sipajui nini, sipajui.
Upajui Bujumbura? We.
Saa ndo sababu ilisababisha siwezi kwenda sasa hivi. Siku nikijipanga vizuri
Okay.
Unaondoka.
nitaingia, na nikiingia na imani nitakutana naye.
Sasa wewe ulikuwa unaishi sehemu gani?
Ya, mimi cha kwanza ambacho naweza kukuambia kwa sababu si unajua nimekuambia kama mimi nimezaliwa huku Tanzania na nimekulia huku. Na wazazi wangu ni watu yani wametoka yani ni watu wa hapo mpakani.
Hem, sogelea kidogo mic hapo. Ya, kama
Ya, wapo mpakani, wanatoka mpakani hapo sehemu ambayo inaitwa Rutana.
Rutana.
Ya, kama unavyoelewa.
Yaani hapa jirani tu mipaka Tanzania.
Saa ndo maana
Ugumu sana kumuona.
kutoka Rutana kufika Bujumbura kuna kasafari.
Okay.
Ya, afu sina ndugu kule. Unajua kuingia sehemu ambayo
Town lazima uwe na mission connection.
ya kama hivyo.
Binafsi sasa wewe ushawahi kumuuliza kwa nini brother uendeleagi na muziki?
Sijakusikia vizuri.
Yaani hujawahi kumuuliza kwa nini bro ufanyagi tena muziki, kwa nini?
Ah, Lolilo afanyagi muziki?
Maana Alikuwa tunamsikia mpaka huko. Sema imefika hapa katikati muziki wake umekata.
Ah, Lolilo anafanya kazi. Anafanya kazi, wewe ndio umfuatilie.
Sema sasa kuiti ile kuiti. Unajua zamani kuna ile mpaka Lolilo mimi namfahamu ameimba na Diamond.
Yeah.
Na kuna nyimbo zake nyingi sana nimezifahamu kupitia
Sio Diamond tu ameimba, hata na Alikiba.
Yeah.
Wasanii wengine, yani wengi wengi.
Yeah.
Afu hiyo ya kukata napo unajua kawaida sana. Ya, kawaida sana kwa msanii kuona amekaa kimya kwanza kidogo. Maana kila siku sio Jumapili.
Yeah, kweli.
Anaweza kwanza kukaa kwanza kaangalia, je, wengine wako wanatumia mbinu gani ili wafike sehemu ya juu sana. Afu baadaye na yeye akija sasa ndo anakuja ameshawaiga. Ndo inakuwaga bora zaidi.
Huku kwetu Tanzania kuna urahisi wa mziki, na maana kuna ile ukiwa msanii ambaye kweli unaamini kuwa una kipaji, unaweza ukaiti na ukafanya na ukapata za support. Sema sasa hapo ambapo umesema kwamba unategemea mara nyingi upate hata mdhamini ukaishi Burundi. Unaamini kweli hapo utampata?
Yeah, unajua kupata management ni kipaji. Na imani sema tu kipaji nacho ni kukionyesha, bila kukionyesha huwezi kupata management. Ya, mimi nikipata management najua naweza kufanya mambo mazuri sana na nikafika mbali.
Okay.
Na nina imani tu nitampata. Nitampata kwa sababu najijua.
Unajijua unafanya nini? Okay.
Una imani utampata nani?
Ana imani atapata management.
Management.
Yeah.
Unaweza kumpata. Sawa, lakini sasa pamoja na hapo nani umempata management amekwambia bwana nataka tufanye kazi lakini sio Burundi.
Ya, sio Burundi. Tukafanyia kazi huko Bongo. Naweza, maana kwanza inaweza kuwa rahisi sana kuliko hata kule. Japokuwa nataka kuonania kuaso kule. Kwa sababu nimekulia huku kama nilivyokuambia, maana yake hata style za kuimba nyingi nyingi na waiga sana wa Bongo.
Okay.
Ndio maana sasa inaweza kuwa rahisi sana, lakini nikipata ambayo tunaweza kuelewana tukaingia kule, inaweza kuwa bora zaidi. Maana kule napo najua wengi wanapenda muziki, lakini wenye vipaji wengi hawaonyeshi.
Hawaonyeshi.
Na wengi wanadharau muziki sasa hivi. Sasa inatakiwa sasa kwa kudharau kwao ndio mtu awaonyeshe kama muziki sio wa kudharauliwa.
Sio kudharau, unaweza.
Yaani kuna tofauti wa muziki wa Burundi na Bongo.
Yeah, tofauti sana.
Sawa. Sawa. Kuna ile umedai kwamba umeishi miaka 20 Na nne.
Na moja. Na nne.
Jumla yani, tufanye jumla.
Okay.
Yeah, sawa. Kuna miaka mingapi ambayo yani umeanza muziki umedai na 2010 miaka 17?
Yeah, yani
muziki yani pale ni bana nimeanza kuimba.
Muziki mimi nimeanzia kanisani kama nilivyokuambia, nilikulia kanisani. Ila nilianza kurekodi muziki wa kwanza ilikuwa 2000 sijui 2015 hivi. Ndio nilianza kujiingiza kwa mambo ya muziki.
Hivi kwa nini kutoka kanisani mzee?
Ah, si ndio vile nilivyokuambia mzee kama muziki ni kipaji. Ya, mimi kwangu sijui iliendekanaje. Nijisikia tu kufuatilia mambo ya muziki.
Yeah, yani upepo wa kukupeleka sana kwenye nani?
Yeah.
Kwenye kwaya.
Kwa
Si ndio kwaya hizo mzee? Kwani kanisani wanaimba nini?
Wanaimba kwaya.
Ni kwaya. Kwa hiyo ndio upepo wa kwenda kule sana.
Yani nikatoka kule nikaona nitoke kule niende huko.
Tuanzie 2015 hapo. Si umedai ndio umeingia studio?
Yeah.
Hivi kazi gani ambayo umeshawahi kuhaso kisa muziki? Ambayo umewahi kuifanya bana, unajua hii hapa naifanya kisa muziki.
Ya, nisha haso sana kwa muziki. Ni mambo mengi sio ya kusimulia, maana mimi ndo najua nimetoka wapi.
Okay.
Muziki. Yeah, nimehaso sana blaza, hadi sasa hivi bado najua tu bado na haso. Kwa sababu bado sijapiga hatua ninayotaka.
Okay.
Ila kwa nilipotoka na hapo ambapo nimefikia. Ah, namshukuru Mungu.
God amebless kabisa.
Kabisa.
Unawashaurije kwanza wale vijana ambao wana meneja alafu bado wana kile kibezi, yani wanadharau, wanamdharau meneja? Unaushauri kitu gani?
Mimi ambacho naweza kuwashauri waelewe tu kwanza kazi. Afu waelewe ambacho wanachofanya. Maana Aelewe kwanza kwamba ambapo amefika sio yeye ambaye amepafika.
Kweli.
Amepafika kwa sababu ya mtu.
Mm.
Afu akishaelewa hilo, azingatie kazi yake na aifanye kwa makini sana.
Mm.
Maana muda wote anaweza kumkosa afu akaanza kujutia.
Mm.
Ya, maana wengi wanawalilia.
Mhm.
Sa mtu ambaye anayempata na kumchezea management, mimi kwangu naweza kusema kama hana akili.
Mm. Hana akili.
Ya, na kuvimba hivyo vina muda wake.
Mm.
Unaweza kuvimba kesho ukalia.
Kweli.
Sasa inatakiwa sasa uelewe ambacho unatafuta na uelewe kama mziki ni kazi, mziki sio kuenjoy.
Okay.
Kweli.
Ya, kama hiyo.
Unapata fursa sasa ya kuanza kuimba hapa Tanzania. Msanii gani ambaye anaweza kakushawishi bana, hivi nipo Bongo, bosi amedai kwamba nifanye mziki hapa. Msanii gani ambaye anaweza kukushawishi uanze naye?
Yani collab za kwanza
Collaboration zile. Mm.
kwa mastaa au underground kama mimi?
Yaani ndio vile mastaa bosi amekwambia kwa mastaa kwanza, tuanzie kwa mastaa eh.
Kwa mastaa. Wewe si unamjua Simba.
Nani? Simba, Chibudi. Twende kwa underground. Twende kwa underground.
Kwa underground nao
Mm.
Mhm.
naweza kuchukua underground wengi sana, maana nikiangalia kama kuna underground ambao anaitwa Hamisi, unamjua?
Hamisi BSS.
Yeah.
Okay.
Dogo anajitahidi sana, namkubali sana.
Mm.
Naweza kumuomba collab.
Yeah.
Alafu tukija kuangalia hao wengine, wengine wanaweza kuja nyuma kwanza ya Hamisi.
Kwanza ni hao. Hamisi kwanza.
Yeah.
Kwa nini umemkubali Hamisi?
Hamisi yule jamaa ana talent kubwa sana.
Ah, talent kubwa.
Alafu anajitahidi.
Mhm.
Eh.
Yupo vizuri sana.
Eh.
Alafu napendaga anavyoimba.
Mhm. Kitu gani ambacho kinakukosha kutoka kwake, ni ile gita au uimbaji wake?
Sio hivyo.
Mhm.
Dogo anavyoimba anaonekana kama ameshaumizwa sana na mapenzi.
Mm.
Na anavyoimba anaimba kwa hisia sana.
Mhm.
Yuko tofauti na wale wa underground kidogo tu, anaimba mziki, yani anakimbilia mziki bila kitu ambayo kimemuingiza kwenye mziki.
Mhm.
Ni mtu ambao hata mimi mwenyewe ningekuwa na uwezo ningemsupport.
Yaani unataka kumsupport
Yaani unataka kumsupport wewe alafu na wewe pia una support.
Yeah. Unajua, yani kuna mtu ambao unaweza kumpenda
Mm.
eh,
ukafikiria yani huyu hapa angekuwa mimi.
Mm.
angesupport. Yaani angekuwa ni wewe sasa.
Yaani hiki kipaji alicho nacho
Mm.
Aha.
ningekuwa nacho mimi.
Mm.
Sasa kitu gani hasa wewe kama wewe, ama tuseme nyimbo gani ya kwake ilikukosha sana zaidi, na pia hata kwenye akili yako unaweza ukaweza kuimba hata cover wewe kama wewe?
Yani katika mambo mimi ambao siwezagi sana ya kurudia nyimbo za watu.
Mm. Okay.
Alafu dogo tu nafuatiliaga nyimbo zake sana, lakini huwa sifuatiliagi sana kumuiga.
Mhm.
Ndio maana hata hapo siwezi kunani kuingia sana.
Mm.
Ila yani kila ngoma anayotoa huwa nafuatiliaga sana ujumbe wake.
Mhm.
Ina maana unafanya kwa kumsikia kama msanii ambaye ana kipaji.
Yeah. Yeah.
Mm. Unahisi una nini kati ya kipaji na talent?
Do kwa hilo
Mm. Yaani hapa kuna kipaji afu kuna talent. Wewe unahisi una kitu gani hapa?
mimi nadhani nina vyote.
Una vyote. Kwa nini sasa vyote?
Mhm.
Maana nakwambia mshika viwili, kimoja lazima kidondoke.
Yeah, ujue kipaji na imani kama unajua mwenyewe, yani ni kitu ambacho kinakuingia yani mwenyewe, sio kile cha kuforce.
Mm. Mm, kweli.
Mhm.
Yani ujue hata hiyo talent inaweza kuja nyuma, maana kipaji ni kipaji.
Mhm.
Hujawahi kuona mtu ambaye ameenda kujifunza kitu akashindwa wakati ni kitu chepesi kujua, kwa sababu sio kipaji chake.
Mm. Mm. Ina maana ya kweli.
Maana yake hayo yote anaweza kuja nyuma, maana yake kipaji ni kipaji tu.
Ni tofauti na talent ya.
Yeah.
Talent inaweza ikaja hata nyuma huko sawa, lakini kipaji kimeshatangulia.
Lakini kipaji unacho.
Mm.
Sawa.
Maana yake hiyo talent mimi naamini kama nikipata naweza kufanya kazi, lakini kipaji mimi najua ninacho.
Mm. Kwanza kipaji kwanza. Labda kwa wanaokutazama time hii hapa, unaweza kuambia kitu gani?
Ya kwangu mimi nashukuru kwanza kwa mashabiki, kwa watu ambao wanafuatiliaga.
Kusako TV.
Kasako TV.
Kasa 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 Kasako TV.
Kasako TV. Sorry. Kasako TV.
Okay.
Bango ni kubwa.
Yeah. Afu naomba sana wafuatilie sana na wasisahau kusubscribe, comment, link
Yeah, got you.
Okay.
na mambo mengine, na naomba tena watambue kazi ya mtu na waelewe mtu anachofanya. Na kama wana uwezo tena wa kusapoti wale ambao wanaowalilia wasapoti.
Support.
Okay.
Hakuna kingine.
Hakuna kingine. Sawa, tuje huko kwa mama Brandi Ashanti.
Kingine naweza
Unasikia story hiyo mama?
Nimesikia kwa makini. Yeah.
Wewe umekufundisha nini story hii ya huyu kijana?
Ya, niseme kwamba jamaa akipata management atakuwa vizuri, lakini tumuombee Mungu tu atakuwa sawa. Yeah, atakuwa sawa. Na mimi niseme kwamba tu shukurani kwa kuwa nasi kwa siku ya leo. Na pia tulikuwa tuna mgeni wetu hapa Kasako TV. Wanakuambia nyumba ambayo haipokee mgeni.
Haina haina baraka.
Yaani baraka hizo. Yaani sijui kama zitatafuta wapi. Yeah, every day all time tunakuja tuna wageni wetu ambao wanaelewa tunafanya nini. Unaelewa? Kasako TV, brand kubwa, Kasako TV popote checheni.
Mama.
So usisahau kulike, kucomment na kusubscribe ili wa kwanza kupata maudambu yetu. Ya kitu kama hicho.
Asante. Bana, mimi niseme tu asante sana kutoka kwako wewe mtazamaji ambaye umetufuatilia kuanzia time ile pale mpaka time hii hapa. Nakwambia Kasako ni mwendo wa kucheka. Anayekwambia ukisikia Kasako burudani kwa wote ndio hii ya leo mzee wangu. Mimi naitwa Mama Nchuma Alex Ali 26, afu behind the camera niko na Kaisa Mtumbadi. Unaona shetani?
Alipokuwa na
Bila kusahau brandi kubwa. Kashindi Chile Sanganini. Baba Feza.
Okay.
Kasako TV. We make it happen.